Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Mwitikio ni mzuri, ila nimesikitishwa na mwitikio wa wasanii wetu wa Bongo Flava wa kizazi kipya. Ndio labda wameamini sana chama chao cha TUMA kwa sababu viongozi wote wa TUMA wapo, lakini ningependa kuonaona sura zingine pia za watu katika sekta yetu ya Bongo Flava. Bendi wamekuja, mziki wa Injili wamekuja. Kwa msingi tunajua, tunafahamu sana hata mikutano hii ikitokeaga hata mara nyingine kwamba wasanii wakubwa hawapendagi kujitokeza. So nachoomba kwao tu uamuzi, tukipokea maoni na vitu kama hivyo, sio baadaye tena mje mlalamike kwamba hamjahusishwa. So ni muhimu kutambua hilo, na bado wana nafasi kuingia kwenye mtandao kuweza kuweka maoni yao kwa namba ya WhatsApp pia ipo. Na yeah, kwa ufupi vitu sehemu zote wamepata za kuweza kutoa maoni ili baadaye tuepuke kwamba mimi sijahusishwa, sisi tumefanya uamuzi bila, umenielewa? Si unajuaga inavyokuaga, binadamu haturidhiki.
Nafikiri hivyo, na imani kubwa na hata hisia za chini kabisa ya moyo wangu zinaniambia hivyo. Na ni kweli mfumo haukuwa rafiki sana, kulikuwa na malalamiko mengi, kulikuwa na mianya ya wazi, mengine ya kimfumo, lakini mengine ya kibinadamu, na unaweza kusingizia kwamba ilikuwa ya kimakusudi, lakini ikawa inawanyima wabunifu wengi haki zao ambazo walitakiwa kuzipata. Mimi binafsi naamini ningeweza kuwa nimekusanya na nimesaidia serikali kukusanya hela nyingi sana kupitia kwenye mziki wangu kwa miaka yote hii, kama kila kitu ambacho nilitakiwa kuwa nakipata kingekuwa kinakusanywa sawa sawa, kama ambavyo tumesema na kama ambavyo mchango wangu kwenye bunge kwa wakati wa bajeti ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Sheria ya hakimiliki na hakishiriki ni sheria ya mwaka 1999, sheria namba 7 ya mwaka 1999. Kwa hiyo mwaka huu inakwenda kuwa na miaka 23. Kwa hiyo toka wakati mimi naanza kutoa wimbo wa kwanza, hii sheria ilikuwepo. Shida ilikuwa kwenye implementation yake. Na sheria inafanya vitu vingi ambavyo vyote vilikuwa havifanyiki. Kwa hivyo naamini kwamba sasa hivi serikali imeamua kabisa kwamba bwana, ili jambo liishe. Malalamiko yamekuwa mengi na ya muda mrefu, na sio malalamiko ambayo yako nje ya uwezo wa kibinadamu kurekebishika na haki ikapatikana. Kwa hiyo imeamua kwamba hili jambo liishe na haki za wasanii hawa zipatikane, na kama kuna lolote ambalo serikali inatakiwa kukusanya, basi safari hii ndio ya kwenda kukusanya. So na imani kubwa.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.